Komasava ya Diamond Platnumz imegusa zaidi ya mataifa 70 kote duniani. Kwenye ngoma mpya ya Diamond Platnumz ambayo inajulikana kwa jina la Komasava, ambayo ni ngoma mpya kabisa imetoka hivi karibuni, amejaribu kufanya wimbo ambao utagusa mataifa mengi kwa namna moja, kwa namna ya wanavyosalimiana. Kwenye wimbo mmoja Diamond, kuna salamu za mataifa zaidi ya 10 ambayo yanazungumza Kiswahili ambacho kinazungumzwa katika mataifa zaidi ya matatu, lakini Kiingereza ambacho kinazungumzwa zaidi ya mataifa 10 au zaidi. Lakini kuna lugha nyingine ambayo ameitumia, Kifaransa. Kifaransa chenyewe kinazungumzwa zaidi ya mataifa 10 au zaidi kwa duniani kote. Lakini pia katumia Kireno. Kireno chenyewe katumia ambacho kinazungumzwa zaidi ya mataifa 7 kwa bara la Afrika, lakini zaidi ya mataifa mengi zaidi kwa bara la Ulaya. Lakini pia ameweza kutumia lugha ya Kichina. Kichina ni lugha ambayo haizungumzwi kwenye mataifa mengi sana, ila kinazungumzwa zaidi ya watu bilioni 2 kote duniani, ambapo ni kwa nchi ya China ambayo yeye ina takribani yenyewe ina takribani ya wakazi au raia zaidi ya bilioni 2. Hivyo ni rahisi kuwafikia bilioni 2 hao wa China au ambao wanazungumza Kichina mataifa mengine. Kiarabu chenyewe kinazungumzwa zaidi ya mataifa 10, lakini pia katumia na lugha nyingine nyingine za mataifa mengine ili kuweza kuwafikia mashabiki zake kwa urahisi zaidi. Wimbo huo utakuwa rahisi kusikilizwa kwenye mataifa mengi kutokana na kuwagusa kwa lugha zaidi hiyo ya 70. Faida yake ni kwamba wimbo huu unaweza kwenda mbali zaidi kutokana na mataifa mengi kuelewa kinachozungumzwa kwenye wimbo husika, japokuwa Diamond Platnumz yeye amelenga zaidi soko la Ulaya ambalo yeye amepania, kwa sababu Mashariki ya Kati tayari soko lake linafahamika, akashaliteka. Vitu vinavyosaidia wimbo huu kuhiti ni pamoja na mambo kama matatu au manne. Cha kwanza ni ubora wa wimbo, wimbo uko bora zaidi. Lakini kitu cha pili ni kupitia mashairi. Mashairi yake ni mashairi ambayo yanaeleweka, ni rahisi kusikilizwa na watu. Lakini pia melody ya wimbo husika. Melody ya wimbo huo ni melody ambayo itaweza kupokelewa na watu wengi zaidi kwa hapa duniani, kwa kuwa ni melody fulani ambayo inaweza kusikilizika na kama ambavyo wengi tumeweza kuisikiliza. Lakini kitu cha mwisho kabisa ni biti ya wimbo husika. Biti ya wimbo husika imeweza kuibeba kabisa ngoma hiyo. Diamond ameenda.